Sasa wewe Mama Lorenzo, unaenda wapi? Mbona hujaandaa hata kifungua kinywa cha asubuhi? Unapotelea wapi? Maanake nakuona na hilo gauni ambalo umevaa mkurukuru unavyovuta, utasema leo unaenda kuolewa upya. Eh? Ni wapi ambapo unaelekea? Maanake wewe mwanamke, naona hiyo kichwa yako ikishaangalia upande wa kushoto ni inakwenda tu wa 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 wa, hata hii haijiulizi kwamba huku nyuma imeacha mtu ambaye alimuoa. Wakati huo na akamvumilia matatizo yote na kelele zote, unavyokuwa unaongea kama mchwa.
Sasa unataka nini? Mbona umesimama hapo? Unataka nikubebe mgongoni ama unataka niondoke na wewe? Sasa sikiliza nikwambie, mimi nawahi. Unajua kina mama Mungai huko walipo wananisubiri mimi, ndo mwenyekiti wa kile kikao. Umesikia? Mimi ndo mwenyekiti wa kikao. Unataka nikae hapa napika chai? Napikia nani? Napikia wewe hiyo chai? Nianze kupikia wewe eh? Wewe Papa Lorenzo, ni lini umekatwa hiyo mikono? Hauwezi kuingia hapo jikoni ukabandika kasufuria ukaweka hapo kachai kakunywa wewe peke yako, mpaka mimi nikae hapa nyumbani nianze kupika chai? Uone kwanza tayari nimeshavaa eh? We mwanaume, hebu nipishe niende baba, usiniletee kisirani.
We Mama Lorenzo, nakujua vizuri. Ukianza kiburi cha namna hii ni kwamba una vipesa pesa hapo vinakugonga gonga. Sasa hivyo vipesa vinakupelekesha. Unaniletea jeuri mimi mwanaume. Haya, we nenda na gauni lako la komnyo ya kwanza, unaenda kwenye vikoba, sijui vikoba, sijui ndo mwenyekiti wa vikoba. Mwenyekiti gani? Yaani mtu ambaye anakuchagua wewe Mama Lorenzo uwe mwenyekiti kwa huo ubongo ambao uko nao, yaani huyo amepotea njia, yaani wamekosa mtu mwingine kabisa, wakaja wakakuweka wewe. Una akili kila siku unakaa unaniuliza huyu Lorenzo hizo akili amezipata kwangu? Hapana, mimi sina akili hivyo. Mimi nina akili sharp sharp. Hizo akili amezitoa kwako, kwa sababu wote mna akili ambazo zimedumaa. Wacha we nenda kwenye hivyo vikoba. Haya, safari njema mwanamke.
Nikuulize, hauna kitu kizuri cha kusema kuhusiana na mke wako? Yaani wewe ukikaa ni kuongea, ni kulalamika, ni kusema hiki, umesema kile. Hauwezi kuniona naondoka ukaniwacha eh? We Baba Lorenzo, uwe na adabu wakati mwingine. Unajua mimi nimekuvumilia sana na sasa ni muda wangu wa kutamba. Unaniona badala ya kuzeeka na kuwa kijana, unaanza kuchukia na makasiriko juu. Makasiriko ni ya nini eh? Wacha niwahi Mama Mungai tukafanye hicho kikao, kwa sababu nikikaa na wewe hapa, yaani naweza nikajikuta hata unaweza hata ukanywa sumu kwa sababu ya maneno yako. Una maneno machafu florist, florist, na kuvumilia sana.
Tatizo ni wewe haujui majukumu yako. Yaani upo unahangaika, unatanga na njia, unatanga na njia, unatanga na njia asubuhi saa 6 na jioni, ukijidai ni mwenyekiti wa kigrupu kidogo cha watu. Hivi wewe tungekupa hii kata, si ungesumbua sana? Haya, nenda, wacha mimi nikapike kachai niweke huku tumboni, nichome hata na vindizi, maanake huyu mwanamke ni bora hata ningebadilishana na gunia la mkaa nikapata hata mkaa wa kuweza kupika chakula kuliko wewe mwanamke. Haya, nenda mwanamke, mama wa kikundi, mama wa kikoba. Wanakusubiri wa mama wenzako ukaendeshe mkutano. Haya, rais wa mkutano wa kikoba, wacha mimi Florist nikapike chai, na kwa sababu nimezaa na kataira kamoja, lakini kale kataira kakupandikiziwa na jirani, hakuna shida, wacha niende.
Hiyo mdomo yako kubwa kubwa haina maneno mazuri ya kusema. Yaani kila ukifungua huo mdomo utasema ni choo, yaani kitu ambayo inatoka huko, yaani utasema ni bomu la chooni, ni choo kimefurukuta sasa kinatoa mapunye. Haya, wacha niende, kwa sababu nikikaa hapa na wewe florist, hayo majibu ambayo nitakupatia utafungua ardhi upasuke, uingie huko ujifiche. Wacha niende na sikio lako kubwa kubwa, badala ya kusikia yale yaliyokuwa mema, yaani unasikia mambo mazuri, unatoa mambo mabaya huko mdomoni. Wacha niende. Jamani, huyu mwanaume wakati ningejua nikiwa msichana, wala hata nisingeolewa na wewe, kwa sababu wewe ni sawasawa tu na hakuna kitu.
Wewe sis, leo uendi, mbona haujajiandaa mpaka sasa hivi? Eh? Mimi ndo naondoka naenda ofisini. Vipi? Unaendeleaje kwanza, umeamkaje?
Alafu bro, unataka niende kwenye kampuni nikafanye nini wakati kampuni yenyewe mmemkabidhi ule mchawi mshirikina mbuzi eh? Mmemkabidhi, unataka mi nikafanye nini pale? Si amenifukuza eh? Akanambia sina nidhamu. Haya, ye mwenye nidhamu ashike kampuni na iendeshe, na siku ikianguka ile kampuni atanitambua vizuri, atajua Sharon ni nani, kwa sababu nitakavyomwendesha hey, atajuta. Utasema bodaboda lile la matairi manene.
Nakwambia nitampelekesha mpaka akome. Anijui vizuri, anichezee sasa hivi.
Ila we dadangu, mimi si nilisema wewe sio mfanyakazi, we kuna mtu ambaye amekutuma na nimechunguza, nimeona ni shangazi. Sasa sikiliza nikwambie, we upuuzi wako mimi usinieleze, mweleze baba yako, kwa sababu mimi kukuvumilia siwezi. Wacha mimi niende na shughuli zangu. Yule Kigagula ndo ambaye amenyanyua ile kampuni kafika pale ilipofika, na wewe unapata hela za kwenda kutamba huko, unajipaka ma makeup ya bei ghali, unatengeneza mawigi ya gharama, unavaa nguo za gharama, ni kwa ajili ya yule Kigagula. Sasa wewe kaa hapa nyumbani uangalie movie, utaangalia movie mpaka macho yatatoboka au macho yatakuwa kama vidonda. Wacha mimi niende na shughuli zangu, kwa sababu wewe hata ukifundishwa haufundishiki, haubadiliki. Dadangu huko kama sijui kitu gani. Haya, baki na ujinga wako na upuuzi wako.
Yaani tokea huyo mchawi aje katika hii familia yetu, haujawahi kunisupport wala haujawahi kuwa karibu na mimi bro. So nenda tu, nenda huko kazini, nenda mkaonane, muungane ili mniue kabisa. Naona mmepanga kuniua. Haya, na siku mkiniua mimi mpate na furaha. Kwa heri.
Sharon, nadhani unasahau kitu kimoja. Mimi ni kaka yako na kujua vizuri, na huyo unayemzungumzia ni dada yetu kwa baba yetu. Hatuwezi kumtenga kwa sababu wewe umetaka eti tumtenge. Au shangazi ametaka tumtenge. Kitu cha kwanza nilichokifanya nilimchunguza kwanza, nitake kujua kwamba ana nia gani, lakini niligundua nia yake sio mbaya, na pia huyo unayemzungumzia yeye hajapata kulelewa kama sisi. Mama yake alikufa akiwa mdogo na alimwacha akiwa anatangatanga. Amefanya mpaka kazi za ndani. We kazi za ndani unaweza kufanya? Amenyanyasika mikononi mwa watu na amekuwa jemedari akaweza kujisimamia mwenyewe. We unaweza kujisimamia? Mimi Sharon nakupenda sana kama kakako, lakini unanidisappoint. Nashindwa kuelewa nikae upande gani na kuacha tu na mambo yako. Siku ukiona mimi kama kaka yako utakuja sasa tuweze kuungana tuwe kitu kimoja.
Ni nini kimekuleta hapa nyumbani kwangu eh? Ni nini kimekuleta? Mara ya mwisho nakumbuka tulivyozungumza mimi na wewe, hatukwenda vizuri na nilikufukuza. Ehe, leo ni nini ambacho kimekurudisha hapa nyumbani kwangu? Mbona watu wengine mkifukuzwa hamkai nyumbani kwenu mkatulia? Wewe si ulikaa nyumbani kwako ukatulia? Ulikuwa hata hutaki kujua mimi naendeleaje. Sasa leo umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Unajua hapo unaponishangaza sana wewe. Au na wewe una njama na hiki kifurushi cha kaka yako kikaja kunilipua huku nyumbani. Sasa hivi naona mmefurahi sasa, mmenikata na zile nywele zangu zote. Kwa sababu yani mtoto anakupiga kofi. Kofi tena ameshika na mawe. Kichwa chote kikawaka moto, kidogo nianguke, nife, ndo mfurahi. Huo ni ukaidi wako. Na sikia wewe unataka kumzuru ule mtoto wa kaka yako. Hivi wewe unajua una laana ambayo inatembea na wewe katika mifupa yako? Unajua una laana kubwa sana. Yaani sasa hivi unataka umalize mtoto wa kaka yako. Ni nani ambaye anaweza fanya hivyo? Eh? Wewe ukamwitia na wezi waje wammalize. Hivi Joseph akijua kweli wewe Joyce utakaa hapa unafikiri? Mimi nakuonea huruma kwa sababu hauna mahali pa kwenda. Yaani dadangu umekuwa na chuki. Chuki ambayo uko nayo sijui umeitoa wapi. Wewe huyo mtoto amekufanya nini? Amekufanya nini? Badala sasa mngeshikana, muendeleze ile kampuni vizuri, hata kakako aone kwamba sasa dada yake sasa mnasaidizana. Na ni kweli una mapenzi mema na watoto wake. Lakini wewe ndo wa kwanza ambaye unaharibu familia ya kakako. Hivi Joyce, eh? Na hisi ya kukupiga sawa sawa, angeng'oa nayo macho kabisa. Kwa sababu haujatulia dadangu hata kidogo. Nimesema mimi, nimesema hauna jambo jema, hauna jambo jema. Yani ukija hapa wewe unakuja kwa mambo mabaya mabaya, mambo maovu maovu. Aliyekwambia nataka kumzuru ni nani? Eh? Hata kama nilituma mtu alimzuru, hakumzuru. Na yule mtu aliondoka na pesa zangu. Alafu kikaja hapa kikanipiga vibao. Wewe hujajali kwa sababu mimi nimepigwa vibao. Unaona nimepigwa vibao mpaka nywele zote zikatoka. Yaani nikaenda kunyoa kwa sababu ya hiyo kichwa ambayo ilivyokuwa inaniuma. Alafu unataka kusema nini? Eh? Ama nyie ndo mmeungana? Sasa sikiliza nikwambie, huyo Joseph na wewe pia wote hata hakuna hata anayemwogopa. Na aje hapa. Kwani kunipa aka kajumba aka kakiberiti ndo niwe eti nawaogopa na wasiwasi. Hebu na wewe utoke uende kwenu kabla sijachemsha maji ya moto huko nikakumwagia sasa hivi. Yaani wewe omba Mungu nimekutana na wewe hapa ofisini. Yaani ningekukuta huko nje. Yaani ningekuweka kwenye hii suruali yangu na niondoke na wewe mpaka nifike nyumbani. Ile milioni 2 yangu uliochezea kwa kukutibu ukaondoka ukaenda kule kwa Msukule. Nani alikwambia urudi kwa Msukule wakati hatujalipana deni langu? Ulitegemea nani ambaye anilipe?
Na hapa ofisini umekuja kufanya nini? Usikute umekuja kuniharibia kazi kwa sababu hivyo vichwa ambavyo nitakupika. Hebu niangalie vizuri. Mimi ni Amina. Umekutana na mimi jemedari. Usije ukanichezea chezea ukafikiri kwamba umekuja sasa umepata mtu ambaye unaweza ukamchezea chezea vile ambavyo unataka. Umesikia wewe? Maanake nakuona sasa na utapeli umeuleta hapa. Ama nitangaze kote huko wewe ni tapeli. Nipige kelele, nipige mbiu kwamba wewe ni tapeli.
Milioni 2 zipi? Mimi sijachukua milioni 2 zako kwa lile bandage ambalo ulinipiga we mwenyewe ukani kidogo ning'oe kichwa. Mimi sijashika milioni 2 za mtu na hakuna mahali ambapo nilitibua 200. Kwa ile hospitali ya kule vichochoroni kweli milioni 2? Wewe unazo milioni 2? Pale nilipokuwa nimekaa pale napata shida namna hiyo, nakula viazi chupu chupu ndo upate wewe milioni 2. Uitoe wapi? Wakati wewe mwenyewe hata nikikuangalia ufanani na milioni 2. Eh? Yaani mimi naweza nikasema nina milioni 2 lakini sio wewe. Wacha kunichezea. Wewe ndo uliniteka. Tena nitapiga kelele hapa ofisini kwenu. Afadhali kwanza nimejua hapa ni ofisini kwenu. Nimwambie bosi wako kwamba kitu ambacho ulinifanyia, uliniteka, ukanibeba, ukanipeleka nyumbani kwako, ukaanza kunipiga, ukang'oa hadi matendego ya kitanda ukanipiga mimi mwanaume. Badala hata ungekaa na mimi vizuri, unanipikilisha, unanikunisha nazi. Unafikiri nimesahau? Afadhali nimefika ofisini kwako. Sasa tuone mimi na wewe nani mjanja.
Hebu fanya utoke, fanya uondoke, fanya uondoke kabla sija kutwanga na lingine nikang'oa na hizo ndevu. Maanake naona hizo ndevu zimekaa hapo kama sasa njenjeri. Unaanza kunisumbua. Hebu fanya utoke hapa haraka. Kibubuta wewe. Mwangalie uliyekosa sura. Una kazi ya kuja unazunguka zunguka tu. Hapo nimekutibu ukala na hivyo viazi chupu chupu ulikuwa hauli. So ulikuwa unakula tena kuliko hata mimi ambaye nimevileta. Badala mtu anapoleta chakula chake ule kinyonge unakula mpaka unamaliza. Alafu sasa hivi unasema nini? Unasema nini? Yaani una nguvu kabisa za kusimama hapa na kuanza kumtukana Amina. Ehe, mayo mayo. Wewe unafanya mchezo na mimi? Unafikiri hizo pesa mimi nilikuwa naokota nikakuletea viazi mviringo kabisa, nikavitoa huko dukani nikakuletea? Badala hata ungekuwa unakula kimoja unalala. Wewe ulikuwa unafanya nini? Unakula vyote. Halafu sasa hivi unasema nini? Unasema Amina nilikuwa mbaya. Unijui vizuri wewe.
Kipindi kile kwanza niliogopa, nilijua wewe ni kichani, msukule, ni mwenda wazimu, kwa sababu haiwezekani unamfungia mtu ndani, unamfungia mtu ndani masaa yote. Siku nilivyotoka, nilivyopata upenyo, wacha nikwambie, siku nilivyopata upenyo niliondoka, na sasa hivi hapa kama unavyoniona nalindwa, nalindwa, na uje pale sasa, uje unichukue uone. Ulipata mwanaume ambaye alikuwa ni mzuri. Hebu niangalie nilivyokuwa mzuri, nilivyokuwa handsome. Wewe nikikuangalia wewe, yani saa yako mshale umeshaanza kugeuka geuka, yaani unafanya maruerue kwa sababu hata uelewi uko upande gani tena. Ukapata badala hata ungetamba ujidai na mimi ukaanza kunipiga, yaani unanikunguta, unanichuyua tu. Haya, fanya uende. Mi nimekuja hapa kuomba kazi, wala sina kazi na wewe. Sikujui Amina, sikujui hata kidogo. We fanya uende. Mimi ni mtu wa Morogoro, wewe sijui ni mtu wa wapi, utajua mwenyewe. Wewe ngangafu, unaenda wapi? Ngangafu, rudi nyumbani, rudi ndani haraka, maanake nimekuona huyu na yule mwizi kabla sijaja kumkata hizo nywele hapa. Alafu wewe sijamwambia tu yule madam kwamba unakuja na watu wa ajabu ajabu, unakuja na watu wanatoa macho na hizo nywele siko kama yani sijui vitu gani, kama vijiti vimechomekwa. Hebu fanya urudi ndani kabla sijakulamba kichwa kimoja nikapiga ilo likichwa likadhabu mara mbili.
Wewe, hebu niache niende. Unanisubirisha hapa, unajua muda wa kutafuta wazungu unaisha. Unajua bado mimi natafuta wazungu. Halafu nataka nirudi ndani. Nikafanye nini huko ndani? Nimeshamaliza kazi zangu na shangazi Kipusa alisema nikimaliza kazi zangu niende. Wewe unataka mimi nikae hapa nafanya nini? Unataka unipige vichwa? Ukipiga vichwa, yaani unafikiri mimi sijawahi kupigwa vichwa? Nimewahi kupigwa vichwa mpaka na beberu. Beberu unalijua wewe, alinipiga vichwa. Nikapigwa na ng'ombe, nikapigwa na kondoo. Leo nije niogope kupigwa kichwa na wewe? Kichwa hicho unipige mimi? Mimi hata kikivimba najua kitapungua tu, kwa sababu mimi sina kana wadosi. Sina kana wadosi. Wewe sasa una kazi ya kukaa huku nje, na ndio maana hata sikutaki. Mwangalie kwanza.
Wewe unamwambia nani hivyo? Hebu fanya urudi ndani. Afande akisha sema urudi ndani ni urudi ndani. Leo nimechafuka, mashetani yangu ameangalia kibra. Fanya urudi ndani nakwambia, kabla sijakukanyaga wewe, kwa sababu mazoezi ambayo nimeyapata sijawahi kuyafanya muda mrefu. Sasa nataka niyafanyie kwako. Fanya urudi ndani, maanake unaleta hadi watu wa ajabu ajabu. Yule mpikiri ambaye alikuja hapa unamjua vizuri, yule kijana nimempiga picha, nasubiri huyo shangazi kipusa aweze kuja.
niweze kumwonyesha, kwa sababu wewe unaleta majambazi huku nyumbani, na nitamkata zile kucha, nitamkata kucha na vile vidole vyake, vidole vimekaa kama kirungu, eh? Kirungu cha ulinzi. Alafu unasema nini? Umeleta nini? Wewe unijui vizuri mimi wewe, mimi nitaharibu haribu na utaona namna ambavyo utabebeshwa mabegi yako na kuondoka, eh? Wewe kimfanya kazi kidogo, hebu rudi ndani huko.
Alafu we Aaron, umuonyeshe shangazi kipusa nini? Yaani kwa sababu nilikuja na yule, yule si nilimtoa huko barabarani, si alikuwa ananifuata. Sasa mimi ningefanyaje? Kama amemwona mtoto mzuri Rebecca anapita, mtoto mzuri anatembea kwa mwendo wa maringo, afanyeje? Si akanifuata. Sasa kwani mimi nilimleta? Muonyeshe shangazi kipusa. Na akinifukuza, Aaron, utanitambua. Nakwambia utanitambua. Kwanza sikiliza nikwambie wewe, na kuanzia sasa hivi hakuna chakula. Utakaa hapa nje, utapigwa na jua. Wewe si unashindana na mimi, unashindana na mpishi. Ngoja uone. Bora uniachie nikatafute mzungu, alafu niwahi nije nipike. Shindana na mimi, utapiga miayo hapa mpaka ukome. Na shangazi kipusa anakuja jioni, jioni saa hiyo atakukuta. Yaani umekauka, manake hata maji ya kunywa sikupi.
Haya, nimekupa nusu saa hapo kwenye kula ni sekta nyingine, usifanye michezo na kwenye kula. Umesikia? Dakika 30 huo umerudi hapa. Nani ukichelewa na waonyesha ile picha, na waambia huyu mzungu mweusi umekuja naye ana nywele za msonobari na vidole kama kirungu cha polisi, alafu ndo anasema ameleta mzungu kama sio kijambazi kidogo hiki ni nini? Kwa sababu kitu chenyewe kinaitwa mafuvu. Mafuvu ndo unakuja na mafuvu hapa. Wacha nikuonyeshe dawa. Na huyo mafuvu jana nilivyomkimbiza kidogo ajikojolee hapo, alafu unasema huyo ndo mzungu. Hey, wewe binti, wewe unachezea maisha tu. Haya, fanya uende, wahi kuja kunipikia.